Na mimi nataka niwaambie watu wa Athi River, hiyo kazi yote haingewezekana, na watu wa Mlolongo haingewezekana bila ya maombi yenu na bila ya kura zenu. Nataka niseme asante tena, si ndio? Lakini hiyo kazi tulifanya, si mnajua sasa awamu ya serikali ya 2017 mpaka 2022 imeisha. Mko na habari tuko na nafasi ya kuchagua serikali ingine? Mko na habari? Mko na habari kamili ama mko na muktasari? Mko na habari? Mimi nauliza nyinyi, mnajua tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine, eh? Sasa mimi nauliza nyinyi wangwana wa hapa Mlolongo, nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Hamupangwingwi? Mlolongo hamupangwingwi? Sasa mimi nauliza nyinyi, si mnajua kuna majamaa kule kwa mahoteli na maofisi Nairobi, ati wanasema wanataka kutupanga na mzee wa kitendawili, surely? Eh? Mimi nauliza nyinyi, wale wako kwa hoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wa mahoteli na maofisi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema? Mwaka huu watajua hawajui. Ati mwaka huu watajua? Ati watajua? Ndio mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, safari hii tunaunda serikali ya mahasla. Waelewe, waelewe. Ama namna gani? Mwaka huu tunaunda serikali itakayoweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Mnanielewa? Mlolongo, tunaelewana? My friends, lazima mjue Kenya hii si ya watu watatu, wanne, watano. Kenya hii ni yetu sisi zote. Ama ni aje, Mlolongo? Ndio mimi ninasema nikisimama hapa Mlolongo, this year, hii ndio mwaka tutabadilisha hii dunia yetu ya Kenya. Tumejenga reli, tumejenga mabarabara, tumeunganisha stima, lakini mwaka huu tunaunda serikali itakayoweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Na ndio mimi ninasema, sawa, mimi ninasema tutaanza na hawa vijana, these young people of our nation. Tulikuwa tumepanga mambo ya Big Four. Hiyo mpango ya Big Four tulikuwa tumepanga, kulikuwa na mambo ya ajira ya vijana, kulikuwa na mambo ya kilimo, kulikuwa na mambo ya universal health coverage, lakini majamaa wakatuambia ati mambo ya vijana na ajira, mambo ya kilimo, tuzalishe chakula, na mambo ya universal health coverage, ati hiyo ni kazi ingojee, ati kwanza tubadilishe katiba, ati wadosi wagawane vyeo. Mimi nauliza nyinyi watu wa Athi River, nyinyi nataka niwaulize watu wa Mlolongo, kubadilisha katiba wadosi wapate nafasi ya kugawana vyeo ni priority ama kubadilisha uchumi ndio kila mtu hapa apate ajira? Mimi nauliza nyinyi, kubadilisha katiba ndio priority ama kubadilisha uchumi ndio priority? Which one is the priority? Kubadilisha katiba ama uchumi? Nawauliza Athi River, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi kwanza? Si jameni, tubadilishe uchumi kwanza, tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara yenu, na tupange kilimo, tuongeze, turudishe bei ya chakula chini. Ama ni aje Athi River? Ndio mimi nasema, mimi nasimama hapa na nataka niwaambie watu wa Athi River, jameni, na watu wa Mlolongo, nataka niwaambie watu wa Mlolongo, tafadhali msikubali tuwadaiwe na majamaa ati wanatafuta vyeo na mamlaka. Mimi nataka niwaambie priority number one Ni kubadilisha uchumi wa Kenya, tupange ajira ya hawa vijana, tupange biashara ya kila mtu, tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa Athi River? Mnanielewa watu wa Mlolongo? Hebu nione wala anasema tunaelewana. Na ndio mimi nataka niseme hapa, mimi nataka niseme hapa, njia ya kubadilisha uchumi, tunasema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, vile tulikuwa tumepanga pale mbeleni, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. That is our priority number one. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo priority number one ni kuweka pesa kwa housing, manufacturing, agro processing, value addition kama vile tuko nayo hapa Athi River, ndio tuhakikishe ya kwamba every young person of the Republic of Kenya ako na nafasi ya kutumia akili ako nayo, elimu ako nayo, uwezo alionayo katika kujenga taifa letu la Kenya kwa kuwa na ajira, aweke pesa mfukoni, ajisimamie, asimamie familia yake na atusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Ama ni aje watu wa Athi River? Tunaelewana? Jambo la pili, tunasema wera ni wera, kazi ni kazi, my friend. Watu wawache madharau na kiburi. Ukiona mtu wa bodaboda unafikiri ni mwizi, unaona mtu anaendesha biashara yake uko na madharau. Tunasema mwaka huu kiburi na madharau itaisha, kila mtu ataheshimika na biashara yake. Mnanielewa jameni? Tunaelewana? Na mimi ndio nawaambia mwaka huu, wacha watu wanapiga makelele ati oh, sijui watu wa bodaboda wamefanya, sijui watu wa bodaboda wamefanya. Mimi nataka watu wa bodaboda munisikize kwa makini, na wewe mfanye biashara wa chini unifikirie kwa makini. 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na hao watu wa chini, watu wadogo wadogo ambao hawajulikani kwa bank, hawajulikani mahali popote, wanakopa pesa kwa Fuliza, wanakopa pesa kwa mashylock, ndio wengi wao wameingizwa ndani ya CRB. Lakini nawaambia mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kusaidia mwananchi wa chini. Nyinyi mnanielewa? Sasa watu wa Athi River, wacha mimi ni wacha wa Mlolongo, watu wa Mlolongo, wacha mimi niwaulize, watu wa Mlolongo, wacha mimi niwaulize, kama tunaweza kuweka pesa ya serikali bilioni 100 kwa kampuni moja ya Kenya Airways, tukiweka bilioni 50 kwa biashara ya hao watu wengi, iko makosa? Ah, watu wawache mchezo bwana. Hii Kenya si ya watu wachache. This country belongs to all of us. Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja? Nasikizeni watu wa Mlolongo, mimi nikiongea hapa, si mimi ndio naibu wa rais wa Kenya? And I am not a madman, I am not a fool. I know what I am saying. Hii Kenya tunaweza kubadilisha tukiungana pamoja, na msikubali tugawanywe na ukabila ama tugawanywe na mambo ya upuzi ya kuweka watu uoga. Tunataka tuungane kama Wakenya kwa sababu tuko na nafasi ya kubadilisha nchi yetu. Watu wa Mlolongo tunaelewana jameni? Mlolongo tunaelewana? Jambo la pili, nimewaambia tutaweka pesa kwa mambo ya kilimo, tumsaidie kila mkulima, tupunguze gharama ya mbegu na bolea, kila mkulima apate soko ya sawasawa, na tuhakikisha kwamba chakula inafika sokoni kwa bei nafuu, ndio tupunguze gharama ya maisha, kila Mkenya aweze kulisha familia yake, na tuhakikishe ya kwamba Kenya inaweza kwenda mbele bila ya matatizo ya kukosekana kwa chakula. Tunaelewana ndugu zangu watu wa Athi River? Na jambo la nne nataka niwaambie, sawa sawa. Jambo la nne tumesema kwa mapenzi ya Mungu, kabla ya Disemba mwaka huu, Disemba mwaka gani? This year, kabla ya Disemba, kila mmoja wetu atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Every citizen of the Republic of Kenya. Mnanielewa? Mnanielewa? Watu wengi wanauza mali yao, wanauza ploti zao, wanauza mifugo yao, wanauza mashamba yao ili kwenda kulipa mabili hospitalini. Tumesema kufika Disemba mwaka huu, kila mmoja wetu tutakuwa na bima ya afya, kwa sababu wale wanapata pesa nyingi kama deputy president tutalipa zaidi. Wale wanapata pesa kidogo kama mama mboga na bodaboda tutawapunguzia walipe kidogo, na wale ambao hawana uwezo kabisa tutawalipia kama serikali, kwa sababu tunataka Kenya ambayo iko na usawa. Nyinyi mnanielewa jameni, watu wa Mlolongo? Mnanielewa? Na ndio mimi nimekuja hapa leo nikubaliane na nyinyi ya kwamba hatutaki kudanganyana katika taifa letu la Kenya. Lazima tuambiane ukweli. Tunaelewana? Tunaelewana? Na ndio mimi nawauliza watu wa Athi River na watu wa hapa Mlolongo, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, jameni, muko tayari tuunde hii serikali pamoja na nyinyi mwaka huu tarehe 9 mwezi wa 8? Eh? Muko tayari? Muko tayari? Mnajua wale mimi nashindana na wao ati wanasema kwa sababu wameona tumewashinda na sera na akili, ati wanatembeza propaganda ati oh, hata huyu Ruto akishinda ati hatatangazwa, ati kura yangu itanyang'anywa. Yaani mimi naona nyinyi watu wa Athi River, yaani nyinyi mkiniona mimi nakaa sura ya mtu ya kunyang'anywa kura? Ah, my friend, hiyo ni ndoto ya mchana, hawawezi. Sijui kama tunaelewana jameni, tuko pamoja Athi River, tunaelewana? Na ndio mimi nataka niwaambie vijana, vijana wa Athi River, I want to tell you, vijana wa Mlolongo, vijana wa Mlolongo, nataka niwaeleze. Mtu asikuja hapa akawaambia ati vijana TV, mwambie hapana, hapana TV, hapana. Vijana hawa wanataka kupanga, kujipanga na ajira, ama namna gani? Si namna hiyo? Tuko na vijana milioni 4 Kenya, wako na certificate, diploma, wengine degree, na ni jukumu letu tupange mambo ya uchumi, ndio hawa vijana wapate ajira, wasimamie familia zao na waendeshe taifa letu la Kenya. Tunaelewana ndugu zangu? Mlolongo, tunaelewana? Tutatembea pamoja, tutatembea pamoja. Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja, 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 pamoja. Nikisema harambee, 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 harambee. Mimi nataka mjue ya kwamba safari hii tunataka tuunganishe Wakenya wote bila ya kujali mahali wametoka, mahali sehemu wametoka, kabila lao, dini yao, rangi yao. Tunaungana kwa sababu ukabila haiwezi kutupeleka mahala popote. Tumekubaliana? So mimi nataka nimalize kwa kusema hivi. Sawa sawa. Si mnajua, mimi nataka niwaulize. Si mnajua ya kwamba mimi nashindana na ule jamaa wa kitendawili? Si mnajua mimi nashindana na huyo mzee? Mimi nauliza nyinyi, si kila mtu amepata nafasi ya uongozi katika Kenya hii? Si mimi nimekuwa deputy president? Si ule jamaa amekuwa prime minister? Si ni kweli? Sasa niwaulize, mimi nikiwa deputy president, si tumejenga reli 700 kilometers? Si tumejenga hii mabarabara kilomita 10,000? Si hata hii expressway inaendelea hapa? Si tumeunganisha stima watu milioni 8.5? Mimi nauliza nyinyi, kazi ya Bwana Kitendawili iko wapi kwa hii dunia? Iko wapi kazi ya Bwana Kitendawili? Kwani hii mashindano ni ya urembo? Si ni mashindano ya kazi? Na si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya? Sasa nyinyi watu wa hapa Mlolongo, kura yenu mnapatia Kitendawili ama hustler? Hebu nione kura ya hustler hapa, nione kura ya hustler. Ama ni aje? Unajua wewe mtu ya Athi River, acha wewe mtu ya Mlolongo, acha nikwambie. Unajua kama jamaa hajawahi kulala njaa, mtu hajawahi kupiga lami mpaka kiatu ikatike, ukimwambia mambo ya kulala njaa na haelewi. Ukimwambia mambo ya kutafuta kazi haelewi. Ukimwambia hiyo maneno mengine hashikanishi.
Ama namna gani? Tunaelewana? So naamini ya kwamba tutatembea pamoja safari hii, ama ni aje? Ama ni aje? Mnataka kusikia Musalia Mudavadi anasema nini dunia hii? Wapi nduru ya Musalia Mudavadi? Hawa wananchi wanasema mkutano kubwa iko huko mbele. Haya, twendeni basi, twendeni.
Wana wa Mlolongo hamjambo? Mlolongo hamjambo? Mlolongo hamjambo? Mbaitũ mwĩ aseo? Bwana Yesu asifiwe. Si munisalimie hewani hivi nione watu wa Mlolongo. Ala. Ala. Waungwana wa Mlolongo, kwanza mimi nasimama hapa, watu wa Mlolongo na watu wa Mavoko, kwanza nataka niwashukuru sana. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Jambo la pili, tuliomba kura yenu, mukatupatia na mukatuongezea maombi. Jameni, watu wa Mlolongo, nataka niseme asanteni sana. Asanteni sana. Mlolongo, asanteni sana. Kwa sababu yenu, kwa sababu ya kura yenu, ndio tumefanya kazi mingi katika Kenya hii. Tumejenga reli kilomita 700. Tumeunganisha stima watu milioni 8.5. Tumetengeneza barabara kilomita 10,000 mpya katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niseme mbele yenu watu wa Mlolongo, asante sana kwa maombi yenu, na mimi nataka niwashukuru tena sana kwa sababu ya kusimama na sisi. Mimi ninajua tulikuwa tumepanga pamoja na nyinyi mambo ya mpango ya Big Four, ambayo kulikuwa na ajira ya hawa vijana, kukawa na mambo ya kilimo, kukawa na mambo ya matibabu, lakini hiyo programu yetu ya Big Four ilikwama kwa sababu ya maneno ya handshake na reggae. Mimi nataka niwaombe msamaha, poleni sana, hatukutimiza hiyo mambo, lakini nimewaambia hapa, liwe liwalo, mbele na nyuma. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Ahadi ni nini? Na dawa ya deni je? Na dawa ya deni je? Nawaambia watu wa Mlolongo na Kenya, hiyo deni ya ajira ya hawa vijana na mambo ya matibabu na mambo ya kilimo, mimi William Ruto nasimama hapa kuwaambia hiyo deni lazima nitimize. Tunaelewana? Tuweke hii mabango chini, mabango chini kidogo. Boss, tafadhali tuweke mabango chini. Tafadhali weka mabango chini. Madam. Haya. Tumekubaliana watu wa Mlolongo? Na ndio mimi nimefika hapa leo. Sawa sawa. Na nimefika hapa kuwaambia watu wa Mlolongo, tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, the people of Kenya have a date with destiny. We are either going to move forward or we are going to roll backwards. Na ndio mimi nimekuja hapa kuwaambia, si mnajua tuko na nafasi ingine ya kutengeneza serikali tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu? Mlolongo, muko na habari? Muko na habari? Mi nauliza nyinyi, nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati? Ati? Ati mnasemaje? Ati Mlolongo mnasemaje? Mumesema hamupangwingwi? Mlolongo mnasemaje? Mimi nauliza nyinyi, si mnajua kuna majamaa kule Nairobi ati wanasema kwa mahoteli na maofisi ati wao wanataka kutupanga na mzee wa kitendawili. Mimi nauliza nyinyi, Ni wale wako kwa hoteli na maofisi wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Nani ataamua? Wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema? Ndio mimi nasimama hapa mbele yenu. Kuna watu wako na kiburi na madharau, wanafikiria ya kwamba wanaweza kututumia vitisho na kutugawanya ndio watuamulie, lakini mwaka huu watajua hawajui. Ati watajua? Ati watajua? Ati watajua? Ndio mimi nawaambia, Kenya hii ni Kenya yetu sisi zote. Tunaelewana jameni? Hakuna vile watu wawili watatu wanaweza kutuamulia Kenya hii itaenda mbele vipi. It is not possible. Ama namna gani, ndugu zangu? Ndio mimi nawaambia hivi, watu wa Mlolongo, kwa unyenyekevu, mwaka huu tayari tumeshajenga reli, barabara tumejenga, stima tumeunganisha, hata TTI tumejenga. Lakini ile serikali tunaunda mwaka huu ni ile itaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Tunaelewana? Tunaelewana? Ndio mimi ninasema, wacha nirudie, serikali tunaunda mwaka huu ni ile itaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Na Mlolongo, wacha niwaambie, tunaanza na hawa vijana wetu, tunaanza na hawa vijana wetu. Tuweke pesa kwa mfuko ya kila kijana. Tuko na vijana milioni 4 Kenya, wamemaliza shule, hawana ajira, wako na certificate, diploma na degree. Tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four mambo ya housing, agro processing, value addition na manufacturing. Mimi nataka niwaambie watu wa Athi River, priority number 1, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu wa taifa la Kenya. That is our priority number 1. Mimi nawauliza watu wa Athi River, mimi nawauliza watu wa hapa Mlolongo, wale majamaa wanatuambia ati priority ni kubadilisha katiba, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze sijui mambo ya kotini. Mimi nauliza nyinyi, priority ni kubadilisha katiba ama kubadilisha uchumi? Priority ni kubadilisha katiba ama uchumi? Watu wa Mlolongo, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Ni katiba kwanza ama uchumi kwanza? Wale wanasema uchumi kwanza, nione kwa mkono. Wale wanasema uchumi kwanza. Yes. Priority ni tubadilishe uchumi, tupange ajira ya hawa vijana, tupange biashara ya kila mtu, tuweke pesa kwa kilimo, tupunguze gharama ya maisha, ndio tuweze kuishi katika nchi yenye iko na usawa. Ama aje, Mlolongo? Munasema tubadilishe katiba kwanza, sio? Na ndio mimi nataka niwahakikishie, I want to tell you as a matter of fact, yule jamaa wa kitendawili ati anataka kuturudishia rege kwanza, ati alete mambo ya BBI tena. Sisi tunawaambia mambo ya kubadilisha katiba, mambo ya vyeo ya viongozi, mambo ya mamlaka ya viongozi, hiyo itangoja mpaka tubadilishe uchumi, hawa vijana kwanza wapate ajira, kila mtu aendeshe biashara yake, na tuwe tumepunguza gharama ya maisha, ndio tuwe na Kenya yenye iko na usawa. Tumekubaliana jameni? Watu wa Mlolongo tunakubaliana? Na ndio nimesema tunaanza na wao vijana. Jambo la pili, tunasema wera ni wera, kazi ni kazi. Tunaelewana? Hata kama kazi yako ni kidogo, my friend, ni jukumu letu kama serikali tupange ili kazi yako ndogo iwe kazi kubwa kesho. Tunaelewana? Na ndio tumesema Wera ni wera. 80% ya wafanyabiashara wote Kenya ni wale wa chini, micro and small enterprise. Hawa kina mama mboga, bodaboda, watu wa kioski na wale wengine wote wako chini. Hawa waungwana wa hapo chini hawana pesa ya kukopa, hawajulikani kwa benki, na ndio tumesema mwaka huu tunaweka hazina maalum, pesa ya serikali, ili mwananchi wa kawaida asikope tena kwa Fuliza na asikope tena kwa mashylock na asiingizwe tena kwa mambo ya CRB. Tuweke pesa ya serikali ili kila mwananchi apate mahali ya kukopa pesa na apate mahali ya kuinua biashara yake, ili tuweze kuanza kuinua uchumi kutoka chini kwenda juu, ile inaitwa kutoka bottom kwenda up. Bottom, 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 bottom. Wapi watu bottom up? Nione kwa mkono watu wa bottom up, bottom up, bottom. Tunakubaliana watu wa Mlolongo? Jambo la tatu tunasema tunabadilisha uchumi ili kilimo iweke pesa kwa mfuko ya mkulima na tuweze kuzalisha chakula ya kutosha, tupunguze gharama ya maisha na tuweze kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya anaweza kulisha familia yake. Tunaelewana? Na jambo la nne tunasema before December this year, kabla ya Disemba mwaka huu, kila mmoja wetu atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Every citizen of the Republic of Kenya. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Wacha nirudie. Nimesema hivi, kabla ya Disemba mwaka huu, vile tulikuwa tumewaahidi ndani ya Big Four, every citizen of Kenya atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Mwananchi tena asiuze mali yake, asiuze mifugo yake, asiuze mambo ingine yake, ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Bima ya afya itasimamia bills yote ya hospitali. Wale wanapata pesa nyingi kama sisi tutalipa zaidi, na wale mama mboga na wale wengine tutawapunguzia gharama ya NHIF, na wale ambao hawana uwezo kabisa tutawalipia kama serikali ya Kenya, so that every citizen has access to healthcare, na ndio tuwe na taifa yenye tuko na usawa. Jameni, tumekubaliana jameni? Watu wa Mlolongo tunakubaliana? Tunakubaliana? Si mnajua majamaa wale sisi tunashindana na wao wanasema ati hiyo maneno hustler anasema ati haiwezekani. Mimi nataka niwaambie hawa watu wametuzoea, my friend. Mimi nikisimama hapa saa hizi, mimi ndio Deputy President of the Republic of Kenya, na mimi si wazimu. I am not a madman. Mimi si mlevi, na mimi si, I'm not a fool. I know what I am saying, and I am telling you, the great people of Kenya, we can change this country in our lifetime if we make the right decisions. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Si tumejenga reli? Si tumejenga mabarabara? Si tumeunganisha mastima? Kwani kupanga ajira ya hawa vijana ndio ngumu zaidi kuliko kujenga reli? Ah, watu wawache mchezo bwana. This is our country and we must take charge of it. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Sasa kwa sababu tumewashinda na akili na mpango, sasa wanatumia vitisho, mara DCI, mara EACC, mara sijui nini, ati hata huyu hustler akishinda hatatangazwa, ati kura yake itaibiwa. Mi nauliza nyinyi watu wa Mlolongo, mkiniona mimi ninakaa mtu ya kunyang'anywa kura kweli? Please, honestly.
Yaani, mi nauliza nyinyi, kwani hii kura yetu itaibiwa nyinyi mkiwa wapi? Kura hiyo itaibiwa kweli? Na hawa majamaa, they will not do nothing. These people are useless. Hawawezi kufanya chochote. Tutawashinda asubuhi na mapema and they will do nothing about it. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Sasa mi nataka niwaulize, si mnajua sasa tunashindana na ule mzee ya kitendawili? Mi nauliza nyinyi, hii mashindano ni mashindano ya urembo ama mashindano ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Mimi nikiwa deputy president, si tumejenga reli? Si tumejenga kilomita 10,000 ya barabara? Si tumeunganisha stima watu milioni 8.5? Wakati huyu ambaye nashindana na yeye, Bwana Kitendawili, alikuwa prime minister, kazi yake hapa Kenya iko wapi? Where is it? Iko wapi hiyo kazi yake? Iko kazi yote amefanya? Kuna reli Kitendawili amejenga? Kuna barabara Kitendawili amepanga? Kuna mambo ya stima amepanga mahali popote? Sasa kwa sababu nyinyi ndio kuamua, si mulisema nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema? Kura yenu ni ya Kitendawili ama Hustler? Hebu nione kura ya Hustler hapa, nione kura ya Hustler. Sikizeni, unajua kuna watu ambao hawataki Kenya ya usawa, wanataka Kenya ya wachache, alafu wengine wawe watumwa na wengine wawe wafanyikazi wao. Mimi ninawaambia marafiki zangu, please, tutengeneze Kenya ya usawa ambayo kila Mkenya anajivunia. Tuache Kenya ya wachache kujivunia na wengi kuvumilia. Hiyo sio Kenya nzuri. Ama namna gani jameni? Tumekubaliana? Na ndio mulisikia. Si mnajua mimi nilisaidia Uhuru Kenyatta? Tukisema ukweli, wacha tuseme ukweli. Si mimi nilisimama na Uhuru Kenyatta 2013, 2017, si namna hiyo? Si ameamua kwenda kuunga mkono Bwana Kitendawili? Mimi sina shida. Nimemwambia Uhuru Kenyatta, there is no problem. Lakini sasa, my friend, si wewe usimame kando kidogo, mimi niangaliane na Bwana Kitendawili macho kwa macho. What is the problem? Ama ni aje? Kwa sababu sasa huyu mtu ya kitendawili ameenda kujificha nyuma ya Uhuru Kenyatta. Nikijaribu kupima nakuta huyu ni ule mtu wa kwenda retire. Na mimi sitaki mtu ya kwenda retire kumenyana na yeye. Mimi nataka yule mwingine ule. Ama namna gani? Tuko pamoja? Tunaelewana? Sasa niwaulize watu wa Athi River, kama Bwana Kitendawili hajapanga kazi yoyote all these years, mi nauliza nyinyi, saa ile mtu amefikisha miaka 80 ndiye ataanza kujua vile ya kupanga mambo ya kazi ya Kenya? Hata nyinyi mkipima, wacha tu tuseme ukweli, watu wa Athi River, nyinyi mkipima mzee ya kitendawili anawezana na hii kazi ya Kenya kweli? Hata nyinyi mkipima anawezana? Si huyo kazi moja tu imebaki ya Bwana Kitendawili, only one, tumuweke kwa wheelbarrow express mpaka Bondo. Hiyo tu ndio imebaki, na hiyo tutafanya tarehe 9 mwezi wa 8. Harambee! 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 Nikisema UDA mnasema Kenya Kwanza. UDA mnasema Kenya Kwanza. UDA! UDA! Nikisema Kenya Kwanza mnasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Nikisema kazi ni kazi, tuseme pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Mi naona mnapenda hapo kwa pesa mfukoni. Si kila mtu anataka kitu kwa mfuko, ama ni aje? Hey! Lakini nyinyi watu wa Mlolongo, kwani mnakujaga mkutano kiasi hii?
Hey, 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 hey. Hey. Ay, ay, ay. Mumenitisha kweli. Munataka kusikia Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Huyu muungwana Mheshimiwa ma DVD.
Mlolongo, nimeshangaa. Inua mkono, shika kabisa, tingiza, tuweke earthquake Mlolongo. Earthquake, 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 earthquake. Asante sana. Tunataka Wakenya ambao wako kule wajue kwamba wakati wa mabadiliko Kenya imefika, na tarehe 9 mwezi wa 8 earthquake itakuwa Kenya, ile ya kuingiza serikali ya Kenya Kwanza. Tunaelewana kabisa? Tunasikizana? Jambo la pili, hawa jamaa, si juzi vita zimetokea Urusi na Ukraine. Sasa nataka niulize, wakati maisha ya gharama imeenda juu, wakati bei ilikuwa imeenda juu, kulikuwa na vita ama ilikuwa ishaenda juu? Si ilikuwa ishaenda juu? Ilikuwa ishaenda juu. Hatukukuwa na vita. Sasa wanajaribu kujificha kusema kwamba maisha yetu yameenda kwa gharama ya juu kwa sababu ya vita ya Russia. Porojo kabisa. Mimi nataka niwaambie tuko na shida kwa sababu hawa jamaa wametuingiza kwa madeni. Hawa jamaa wameiba dawa za KEMSA. Hawa jamaa wameongeza bei ya mafuta. Hawa jamaa wameongeza bei ya chakula. Hawa jamaa wamefanya maisha yetu imeharibika. Tarehe 9 mwezi wa 8 tuwang'oe, waende nyumbani, wapumzike, tutengeneze taifa letu. Jambo langu la mwisho, jambo langu la mwisho, mimi nataka niwaulize, jameni, mimi na Ruto tulibeba kitendawili 2007, 2008. 2013 Kalonzo na Weta wakambeba. 2017 mimi na Kalonzo na Weta tukabeba kitendawili. Jameni, mimi naambia watu wa Mlolongo, hii kitendawili ni mzito, habebeki. Habebeki. Tunaelewana kabisa? Habebeki. Kwa hivyo kile mimi ningependa ni kuambia Uhuru, asante sana President Uhuru, umetusaidia, umechukua ule mzigo tulikuwa tunaumia nao, sasa wewe beba, lakini tarehe 9 mwezi wa 8 utapumzika, hata wewe utachoka. La mwisho kabisa, mimi nataka tu niseme, yule mtu ameumia sana na kubeba kitendawili ni Kalonzo Musyoka. Amembeba kwa muda mrefu sana. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Kile tu tunasema, kwa sababu yeye inaonekana ameamua tena azidi kumbeba, tuombe tu ile porojo ya Azimio wasiumize Kalonzo na hiyo porojo round hii. Tunaelewana kabisa? Wamemzungusha, wamemzungusha, lakini sisi tumesema huko hiyo porojo hatutabeba. Yeye mwenyewe shauri yake, lakini sisi kama Wakenya tumeamua na tutaenda mbele na serikali ya Kenya Kwanza. Asante sana.
Wana Mlolongo hoye! Wana Mlolongo hoye! Leo nimefika hapa kuonana na nyinyi mundu khu mundu. Mundu, ndugu zangu wa Mlolongo, vile mumetoka, I can safely say mbele iko sawa. Mbele iko. Tarehe 9 mwezi wa 8, munaenda kupiga kura sisi zote kama Wakenya.
Na hii kura tutapiga itakuwa kura ya kuambia Rais Uhuru Kenyatta asante na kwaheri, aende apumzike polepole, na akienda aende na rafiki yake wa handshake kitendawili. Ile kura mtapiga itakuwa kura ya kuteremsha bei ya chakula. Bei ya unga itateremuka, bei ya mafuta itateremuka, bei ya kila kitu itateremuka, ili mwananchi wa Kenya apate afueni. Tangu tukae Kenya hii miaka mingi iliyopita, hata bei ya chumvi imepanda kwa sababu ya uongozi mbaya wa serikali ya Uhuru Kenyatta. Na mumeona miezi miwili mitatu imepita, Rais Uhuru Kenyatta jukumu yake imekuwa ni kudanganya Wakenya wapigie Raila kura. Haongei mambo ya bei ya chakula, anahangaisha vijana ya bodaboda, amefunga biashara ya scrap metal, bei ya mafuta amepandisha, na mambo inaenda mbaya. Kwa hivyo, ndugu zangu Mlolongo, mimi nataka kuwaomba tarehe 9 turauke mapema, tuende tupige kura ya mabadiliko. Tunataka Kenya yenye hata mama pima hapa Mlolongo asomeshe mtoto wake akuwe daktari. Tunataka Kenya yenye hata mtu mwenye baba yake hajulikani anaweza kuinuliwa akawa mtu mashuhuri Kenya hii. Hatuwezi kuwa na Kenya yenye wale ambao wamejizingira na uongozi ni karibu familia tatu au nne peke yake. Wakenya wataenda wapi? Ndio nawaomba hapa Mlolongo, nyinyi mnajua rafiki yangu Kalonzo Musyoka. Nimetembea na Kalonzo miaka mingi, na yeye anajua vile kitendawili ametufanyia. Alitufanya tukakula tear gas, akaenda akajiapisha, akaenda akang'oa reli, akafanya mambo haieleweki, na mimi nashangaa kuona ndugu Kalonzo akirudi huko. Tafadhali my friend Kalonzo, kuja kwenye wale Wakenya wako, na Wakenya ndio hawa. Wangapi mnasema kura tarehe 9 ni ya hustler? La mwisho ni kuwaomba, msikubali mtu yeyote aibe kura yetu. Nyinyi vijana ndio wenye nguvu. Mkipiga kura, mnalinda kura, alafu mabadiliko inakuja, alafu uchumi ya bottom up ingie. Walio chini tuwainue wapande juu, ndio inaitwa bottom, bottom, bottom. Asante na Mungu awabariki.
Hii ni mkutano yenu. Watu ya Mlolongo, nimetolea nyinyi kofia. Sisi tungetaka tuseme namna hii. Wangapi wanasema uchaguzi ujao watasimama na William Samoei Ruto? Pale kwetu kwa mlima, pande ya Nyeri, pande ya Murang'a, pande ya Kiambu, pande ya Nyandarua, Meru, Embu, Tharaka Nithi, tumeamua kwa kauli moja, kura yetu ni ya William Samoei Ruto. Hapo mumeamua namna hiyo? Mumeamua? Harambee! Harambee! Watu ya Mlolongo, mlimalizana na mtu ya kitendawili? Mlimalizana na yeye? Asante sana, Mungu awabariki na tuko pamoja sana sana. Asante.
Hey. Aya, tuko na jamaa hapo anaitwa Profesa Kithure Kindiki.
Nisalamieni salamu ya Kenya Kwanza. Mimi mambo yangu ni machache. Kwanza kabisa, we have fundamental differences in our ideology From our friends, wale watu wa Azimio. Jambo la kwanza, the people in Azimio led by Uhuru Kenyatta and Mzee Raila Odinga believe that the priority of Kenya is to change the constitution. We believe the priority of Kenya is to change the economy of our country. Number two, wale watu wa Azimio, the Azimio people led by President Uhuru and Raila Odinga believe that the money that is collected as revenue in this country must be given to the big industries and big businesses. We have a different opinion. We believe that the revenue that is collected in this country, the taxes of this country must be applied to uplift both big businesses and small businesses. Ndio tunasema tutaweka bilioni 100 ya kukuza biashara ndogo ndogo. Tutaweka bilioni 50 ya kukuza biashara ndogo ndogo na kuinua uchumi wa kwanza. Basi kwa haya nikisema harambee, unasema Kenya Kwanza. Harambee! Harambee! Asanteni sana, Mungu awabariki. Mwambie nimemaliza.
Aya, huyu muungwana wa hapa Mlolongo. Aya, sema moja.
Kura ya Hustler, eh? Kura ya Hustler. Wamama pale kiongozi, hapa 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 hawana soko, public utilities hakuna hata moja. Watu hawana uwezo hata wa kuanzisha biashara kiongozi. Kiongozi, watu hawezi pata hata mkopo. Nimemaliza university, nimefanya ya pili, no jobs. Jobs ziko kwa wale wenye wako na uwezo. Mimi nina fight for my way, for my life. Ninasimama kama MCA Mlolongo Syokimau Ward. Si picha, si picha. God help you. May God bless you.
Aya, asante sana bro. Aya, huyo muungwana amesema mambo ya watu wa hapa Mlolongo. Wacha niwaonyeshe hapa, tuko na ndugu yetu anaitwa Mheshimiwa Kawaya, tuko na ndugu yetu anaitwa Mheshimiwa Dr. Munyaka, tuko na wadosi wengine hapo, watu wa Mlolongo. Nafikiri kwa sababu haya, wapi mwenye kuuza mahindi hapo? Wapi mwenyewe? Wapi mwenye mahindi? Nani mwenye hiyo biashara? Anaitwa nani? Wewe, kuja, kuja. Kuja. Patie shilingi 50,000 hapo, nipatie huyu jamaa. Haya. Basi hiyo mahindi yako inaweza kukuliwa na hao wananchi. Wewe kuja. Kuja, kuja. Kuja hapa karibu. Kuja. Eh? Na mahindi ni ya nani? Haya. Haya.
Haya, huyu jamaa mwenye hiyo wheelbarrow anauza mahindi area.
Hello. Namwambianga hustler, wheelbarrow iko na kazi. Namwambianga wheelbarrow iko na kazi. Nimeiweka solar, nimeiweka mataa, iko na ngoma. Nani hanijui? Watu wote wananijua, mkono juu. UDA. Huyu anapita, huyu anapita.
Haya, asante sana. Haya, haya, haya. Basi, wangwana wa Mlolongo, tumekubaliana jameni, tutatembea pamoja. Mlolongo, tutatembea pamoja. Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja, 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 pamoja. Kwa
Hiyo picha. Ambao mshache kuchapa watu laini. Piga picha upatiwe soro. Ndugu, hata kumwambia picha polepole.